Tafuta ya kuongea kwa sababu najua kabisa nitaulizwa naye na wewe kwenye hizi sifa zilizotajwa.
Uko wapi hapo?
Wewe uko wapi? Kwa sababu mimi pia bado niko single lakini
Bado zijaisha Tira. Uchomoke katika zote hizi ambazo nitazitaja, kuna sehemu lazima utakuwepo.
Sidhani kwenye hizo ambazo sio za kuolewa.
Ila mimi ninavyokuona wewe ni katika wale fancy one, sababu you are so into fashion Tira. Unapendeza sana.
Asante, lakini mimi I'm not fancy bwana.
Kucha, muonekano na kila kitu.
Just trying to be smart. Asante. Basi ndio hizi sifa tunazozipendaga. Ukishavaa hivyo ukisifiwa na mwanaume mzuri hivyo unasema
Umenijibu vizuri sana kwamba unapenda kuwa smart na sio fancy. And that's correct.
yes.
We deserve a woman who love to be smart na sio kwenda beyond smartness. Kwa sababu mpaka lile taulo pia la kujifunika la nyumbani unataka liwe la kampuni fulani inajulikana. Ili ukiwa nyumbani kwako ukipiga picha hivi kwamba I'm home, mtu aone ile taulo ni kampuni fulani. We don't need this. Mwanaume hatazami mwanamke wa namna hii. Kwa hiyo hao ni wangapi Tira?
Watano.
Tano. Mwanamke wa sita ambaye mwanaume hamtazami kama mke, hawa tunaita good student, wale wasomi. Tira, huyu mwanamke ni bora na ni mzuri kukaa naye, kuzungumza naye, lakini hiyo ni endapo utapata muda wa kuzungumza naye, kwa sababu muda wote yuko library, ana vitabu, yupo kwenye laptop yake anaangalia ma website na vitu vingine vya duniani. Na hawa bahati mbaya yao Tira, hata ukimwacha ukibreak up naye, mwanaume ndio anayeumia, kwa sababu yeye mpenzi wake ni nani? Library, vitabu na dunia.
Library.
Wanawake wasomi hawa, wasomi haswa magenius, wana changamoto sana kwenye maisha ya ndoa, ni wagumu sana kufit in ipasavyo. Na bahati mbaya ukute mwanaume naye sio msomi Tira, changamoto ni kubwa sana. Mke wangu leo naomba unipikie chakula fulani. Unajua kisomi leo chakula hichi hakifai, eh? Kijiografia unajua, yani ni msomi kupitiliza kila unachokifanya. Mkianza kuendesha gari ataleta usomi. Inabidi ufunge mkanda kwa sababu jiografia inasema. Sio mbaya kuwa msomi, lakini ule usomi wako kwenye mapenzi uweke kando. Kila mtu ana professional yake, kila mtu ana ujuzi wake na kipaji chake. Tunapofika kwenye hatua ya kuishi na mwenzangu, yale mengine yote nilionayo yanakaa kushoto, nabakia mimi kama mimi, na wewe unatakiwa ubakie wewe kama wewe, ili tuweze kukopi pamoja.
Kuendana.
Kwa hiyo hawa good student waliopitiliza, hata ukimkuta amekaa ukumbini ana kitabu, nguo alizozivaa pia haziendani na anapopaswa kuwa hata nyumbani, lakini kwa sababu usomi umemkaa sana.
Hajali.
Na ubaya unaongezeka ikiwa huyu msomi sasa ni msomi either wa dini fulani. Hapo sasa Tira ndo utajuta. Iwe ni Muislam sana, iwe ni Mkristo sana, Tira hapa kasheshe utaiona. Ukifanya kosa utaambiwa mstari wa fulani, Mathayo fulani inasema hivi, Qur'ani. Yani hapa Tira, huyu mwanamke kuingia kwenye ndoa labda apate profesa mwenzake watakopi, ila sisi tu watu wa kawaida kidogo inakuwa ina changamoto. Mwanamke wa saba, mwanamke ambaye mama yangu atampenda. Huyu ni mwanamke mzuri sana na anafaa kuwa mke. Tatizo lake sasa huyu linakuja wapi au liko wapi? Tira, huyu mwanamke tatizo linakuja pale utakapomkutanisha na mamangu. Watakaa, watazungumza, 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 watazungumza na watasahau kama mimi pale nipo. Watainuana, watakwenda chumbani, watakuwa marafiki kupitiliza. Urafiki wao Tira utaendelea, watakuwa ni ma best friends kiasi ambacho mimi nitaona sasa mimi nina mahusiano na huyu mwanamke, lakini pia huyu mwanamke ana mahusiano na nani? Na mama yangu, kiasi ambacho mimi nikiwa na shida na huyu mwanamke, mama yangu sio mtu tena wa kumweleza shida ya huyu mwanamke, sababu tayari ni marafiki, tayari hawa ni ma best friend ambao wanakwenda kwenye kila kitu pamoja.
Na mama atamtetea.
Imetoka sijui kijora sijui pati gani sijui, wako pamoja na mama yangu kila kona, sokoni wanapitiana. Tira, hii sio mbaya, lakini ni tatizo. Kuna sehemu kwenye maisha ya ndoa hii tabia inaleta shida kubwa sana.
Wewe mwanaume ukiwa sahihi, mwanamke huyu akawa mkosa, mwanamke huyu akaenda kwa mama yangu kushtaki, Tira, hilo kosa mimi nitakuwa nalo mimi. Mimi sisikilizwi tena. Huyu mwanamke yeye ndo atakayesikilizwa kushinda mimi. Kwa hiyo ukisema uitazame kwa kawaida hutaona shida yake, lakini ukiingia ndani Tira, ndo unaona tatizo. Mwanamke anapaswa kupendwa na mamangu, lakini mwanamke hapaswi kuwa best friend wa mamangu mzazi. Wanasukana, wanapiga umbea, wanapigiana simu, leo umepika nini mkwe wangu?
Hicho mwanangu anapenda sana hicho chakula.
Sasa exactly.
Mwekee na kachumbari kidogo.
Mbaya zaidi kuna wengine wanakosa staha za maneno, hata mambo ya faragha ya chumbani, si rafiki yake huyu Tira, wanahadisiana.
Mm. Mm. Eh. Ah.
Unakuta mimi mwanaume najiona ni na stara mbele ya mamangu, mamangu ananijua mimi ninavyokoroma kitandani, mamangu anajua mimi nafikaje kule juu, kwa sababu tayari rafiki yake anamweleza. Na wanawake wanapokuwa marafiki hawana boundaries za kuelezana mambo.
Mm. Hata babake pia yani, hivi na hivi na hivi, kama babake.
Kwa mtazamo wako wewe, hili ni tatizo au la?
Hili ni tatizo.
Exactly. Tena kubwa sana.
Yaani kuna watu na watu wa kuwaeleza maswala yako ya ndani. Lazima kuwe na viwango fulani. Yaani uwe hata mwenyewe pia usikie aibu, unajua kwamba kuna huyu sistahili kumwambia hili swala na kuna mambo haya nastahili sawa kumwambia. Yaani kuwe kuna ule utofauti wa mtoto na mkwe.
Of course, ile heshima ya mipaka iwepo, kwamba akitokea mama, mimi na mke wangu tunakaa mkao wa heshima.
Yes. Mm.
Sio mama, sio mke wangu anasema hey, shoga kaja. Exactly, kwa sababu hawa ni mashoga tayari.
Eh.
Watainuana kibarazani, watawasha gari, wameondoka. Utamhoji nani? Huyu ni mama yako mzazi, huyu ni mke wako. Inabidi ukae kimya Tira. Mwanamke ambaye mamangu atampenda sana, huyu mwanamke kumuoa kwa mwanaume mwenye akili ya kutafakari mbali ni tatizo.
Mm.
Wanane, huyu anaitwa a worried is her second name.
Wanane.
Wasiwasi ni jina lake la pili. Huyu hana wivu wala hana lolote, ila ana wasiwasi. Kivipi? Umekula? Uko salama? Uko sawa huko? Kila wakati Tira naulizwa kuhusu kula. Kila wakati naulizwa kama mimi naendesha gari salama. Kila wakati naulizwa mambo ambayo nilikuwa nikiulizwa na mama yangu mzazi darasa la pili, la tatu, la nne. Leo na madevu yangu naulizwa na mwanamke kila wakati. Wanaume tunapenda care, lakini hii tena sio care Tira. Huu ni wasiwasi. Huyu mwanamke Tira, kwa siku zinapigwa simu 70. Sio za mapenzi, za mabalaa. Na wasiwasi, umeme utaisha, ongeza. Na wasiwasi, yani kila wakati kuna jambo la wasiwasi. In a way sasa mimi moyo wangu sasa naona huyo kumekucha, kuna kitu. Simu kita tu kuna kitu hapo. Halo, hapana. Careness, kumjali mtu kunajulikana kwamba huyu ananijali, naomba usiache kula mchana.
Yeah.
Sawa sawa, imekwenda hiyo Tira. Halo, umekula? Nimekula. Sawa, vizuri. Huyu kwake ni tofauti. Atakuuliza umekula kwenye message, utajibu ndio, itapigwa simu. Umekula? Ndio. Video call itapigwa, hebu nione. Itapigwa tena simu za kawaida. Wataulizwa marafiki, itapigwa simu pale karibu 20 kuhusu je, mimi nimekula? Inamfanya mwanaume ajione mtoto kwa huyu mwanamke. Mwanaume mwenye akili sawa hapendi kuwa controlled kiasi hichi.
Mm.
Ataona okay fine, acha niwe naye kwa sababu mimi nitajaliwa kwa kiasi hichi, lakini kwenye ndoa hii ni tatizo.
Mm.
Wanawake ambao wasiwasi ni majina yao ya pili, ndoa wazitafakari sana na wasishangae kwa nini wanashindwa kuingia kwenye mahusiano au kudumu kwenye ndoa, kwa sababu pengine labda mawasiwasi haya ni majina yao ya pili.
Mm. Mm.
Na licha hivyo Tira, hata kisayansi wasiwasi ni ugonjwa
Mm. Kwa hali tu ya kawaida.
kabisa. Wasiwasi ni ugonjwa. Sasa sikwambii wasiwasi wenye mapenzi, wenye wivu ndani ya ndoa.
Mm. Ni hatari.
Wasiwasi wenye wivu, wenye mapenzi ndani ya nini Tira?
Ndoa.
Sikuoi. Tutatumiana, tafuta sehemu uende, sababu itazua balaa.
Kwa nitastarehe na wewe nimalize alafu basi.
Kuna hawa tunawaita drama queen. Nimeshika glasi nimekunywa, bahati mbaya glasi ikaanguka, itazuka drama hapo Tira.
Unajua shilingi ngapi hiyo? Itazuka drama pale, si la kawaida. Glasi tu imeanguka bahati mbaya Tira. Ataanzisha drama ambayo mwisho wa siku itazua ugomvi, wakati ni jambo la kuelewana. Bahati mbaya, usijali, nitasafisha. Wewe kusafisha wewe. Yaani kila jambo lake yeye Tira lazima lizuke na drama fulani, iwe mko wawili, iwe yuko peke yake, iwe mko kokote pale, hajali situation ya namna yote ile. Yeye kwake drama ni maisha yake. Hebu wa picture wanawake wa leo ambao wana drama,
Unajua ulivyoitamka tu drama queens.
ni changamoto.
Imebidi nicheke kwa sababu ndio wako wengi ambao wanalalamikiwaga sana na wanaume.
Kama umekaa naye akazungumza kitu ukacheka kwa mapenzi tu, akazua drama, unanicheka au ni kisa niko vibaya, bebe, likazuka pale jambo Tira.
Kelele nyingi.
Hizi ndo drama ambazo mimi nazizungumzia hapa. Kitu cha kawaida ambacho kingekuwa solved kwa mentality ya kawaida, kwake yeye atakizulia drama, mwisho wa siku itazua tatizo, na ile sehemu tuliokaa pengine ya furaha tukaondoka. Hawa drama queens waangalie, ndoa zinaweza zikawa ni historia katika maisha yao. Wa kumi, hawa tunawaita a beauty queen, mwanamke mzuri, anajiona yeye ni mzuri, kwamba akijitazama kwenye kioo Tira, ana macho mazuri, ana pua nzuri, na hivyo unavyofanya wewe ndivyo wanavyofanyaga kwenye vioo vyao.
Ya wakumi.
Hana dosari Tira. Ana kila kitu kizuri, shepu, muonekano, yeye ni mzuri Tira, kiasi ambacho mwanaume sasa huwa anajiuliza, hivi hata mimi pia huyu mwanamke alinipendea nini? Kwa sababu kutwa kucha yeye anazungumzia uzuri wake. Hivi unajua mimi mzuri, tazama shepu yangu ilivyo, wewe una bahati unajua kunipata mimi. Yaani kila wakati
Unamkumbusha.
Yaani ikitokea hata ugomvi, atakachozungumza mwanzo ni uzuri wake. Mimi hebu jiulize, mimi uzuri huu wewe uko na mimi, una bahati sana wewe.
Mimi sikutakiwa kuwa hapa.
Yaani mimi natakiwa niwe na kina nani sijui na kina nani sijui. Kwa hiyo sasa wewe unaanza kuwa low, automatically hisia zako, moyo wako unakuwa low, kwamba da, huyu sidhani kama niko peke yangu. Na ukimtazama Tira ni mzuri kweli, lakini sasa na yeye hakubali kujishusha na uzuri wake, anapanda nao juu kila wakati na kila muda unazungumzwa kwenye maisha yenu. Tira mwanamke wa namna hii, tutatumia uzuri wake, tutakwenda kuoa wabaya. Na ndio maana unakuta muda mwingine mwanamke mzuri sana ila amechelewa kuingia kwenye ndoa. Wale wa kawaida wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya vitu vya namna hii. Hawa ni wanawake 10 ambao kwenye maisha ya ndoa watayasikia kwa watu wengine. Swali ni kwamba who is that the number one woman? Hilo ndo swali kuu ambalo wanaume wengi huwa tunajiuliza. Je, katika wote hao ni yupi huyu ambaye ni sahihi?
Ni yupi?
Tira, mwanamke sahihi anaonekana na mwanaume husika. Mimi naweza nikamwona huyu ni drama queen, lakini kuna mtu kule nje anamuona yeye ni mwanamke wake sahihi. Mimi naweza nikamwona huyu labda ni hawa fancy woman, lakini kuna mtu kule nje akamuona huyu ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo inategemea na macho na tabia ya mwanaume husika. Kibaya chako wewe, kuna mwenzako kule nje kinamkosesha raha. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba hizi tabia 10 wanawake wajiepushe kuwa nazo. Hivyo ulivyo, lazima kuna mtu anakupenda. Ila tu kuna zile tabia ambazo kama binadamu unatakiwa uangalie Exactly.
zisiwe too much.
Unaweza kuwa daddy's girl, kuna mtu akampenda huyo daddy's girl na akaishi na wewe miaka 100 kwa sababu na yeye mwenyewe pia ni daddy's boy. You understand? Ila tu kuna ile namna ya kuangalia namna ya kudili na zile tabia zako kwenye maisha ya mahusiano.
Mi naona kabisa yani jibu tushalipata. Ambaye unaangalia hivi sasa XO, jibu unalo, mi mwenyewe jibu ninalo. Takualika kwenye harusi. Tukutane tena Alhamisi ijayo, muda ni ule ule, saa 3:30 usiku.